Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni habari ambayo design kama ni ya kuchekesha utani fulani, lakini inaweza ikawa pia na userious na umana ndani yake, au sio? Watu wanasema kwamba inawezekana kwa vile ni ngozi nyeusi, hii habari ambayo ameitoa CHAMELEON ikaonekana ni kituko, lakini right, kama angesema labda mtu kama Ronaldo, angesema kama mtu Messi, angesema mtu kama nani, watu wangegeuza na kuwa na kumuona jamaa kama ana upeo mkubwa sana, lakini kwa vile amesema CHAMELEON, watu wanamuona kama vile utani tu, jamaa kapagawa, jamaa bangi, mara sijui nini, unajua zile. So CHAMELEON bwana amesema kwamba anauza mazishi yake, anauza mazishi yake. Anasema kwamba msanii wa muziki kutoka nchini Uganda Jose CHAMELEON amewataka wadau na vituo vya runinga nchini Uganda vijitokeze kununua haki za kutangaza mazishi yake ili aweze kutumia fedha zake akiwa hai. Amesisitiza kwamba ana uhakika maudhui ya msiba wake yatauza sana na watu mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali duniani watafika na kumpa heshima za mwisho. So wadau pamoja na vituo vya runinga basi viende vikampe hela kwa ajili ya kununua maudhui hayo ya siku ya mazishi yake. Akaja akasema kwa sababu Mwafrika mwenzetu tunacheka na kumbeza, ila ingelikuwa Ronaldo au Eminem, anasema akasema hivyo, mungesema jamaa ni mzuri tu, kwamba jamaa ni mzuri sana huyu kwenye biashara. Anasema ila hii ngozi nyeusi sijui tuna shida gani sisi. Yakaja akasema kweli kabisa ndugu yangu. Mwingine akaja akasema kwamba mwamba huyu hapa, tete. Kwa sababu kwamba sema mwana ana kitu, kwamba sema mwana kama ana kitu hivi, bonge la idea. Kwa sababu kwamba ana maneno mazito sana, but why? Mwingine akaja akasema kashaona ufalme wa mbingu, kashaona ufalme wa mbingu nini? Maana da anakula bata huyu. Mwingine akaja akasema kwamba mambo ya kikuia unaanza kutuletea mambo ya drama, ukiona hivyo ujue muda wake muda umefika. Kwa sababu kwamba ila tawi shikamoo. Mwingine akaja akasema kwamba eti ila tawi shikamoo ni bangi, au sio? Kwa sababu kwamba ndio maana bangi wanaivutia wanavuta wakiwa chooni au majalalani. Kwa sababu kwamba huyo naye kashakuwa Chidi Benz wa Uganda. Kwa sababu kwamba labda auze hiyo suti atumie hela zake akiwa hai. Kwa sababu kwamba kila mla cha mwenzie na chake pia. Anasema ukiwa anarudisha majeshi. Kila mla cha mwenzie na chake pia ukiwa unarudisha majeshi. Kwa sababu kwamba good idea, sema tu Afrika wajitambui. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba huyu naye tangu kwa sababu kwamba mimi nilijua kafa nilivyoona picha yake kidogo niandike rest in peace. Kwa sababu kwamba huyu maneno yake bwana kila mara maumivu. Sijui kakiona nini mbele. Na inavyoonekana kuna siri kubwa sana mbele yake. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa kama kifo chake kitatokea wakati wa vita, si utakuwa umekula hela yetu bure. Eti kama kifo chake kikitokea wakati wa vita. Mwingine akaja akasema basi tu ili mradi, kwa sababu kwamba chuma kizito. Kwa hiyo maana yake ikitokea wakati wa vita, maana yake watu sasa hawatajitokeza kwenda kule kumwaga CHAMELEON, au sio? Kwa sababu si vita itakuwepo, maana yake watachukua tu, watazika chap chap, watu waingie vitani. Haya bwana. Mwingine akaja akasema hata mimi nataka watu wanipe rambirambi zangu ni zile nikiwa hai, ili nikifa tusisumbuane. Kwa sababu kwamba hii bangi bwana ni toleo jipya kabisa, ukivuta tu unawaza kula rambirambi zako. Kwa Sasa kwamba aseme tu mahindi yaliyodonolewa yameisha. Sasa kwamba hali ni mbaya kwa kweli. Mwingine akaja akasema pesa ni shetani ikizidi jamani. Kwa sababu kwamba na mimi nina mpango wa kufanya hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba Uganda mambo ni magumu sana kwa sasa. Mwingine akaja akasema basi huu mwaka hauishi. Mwingine akaja akasema ila kweli maana watanufaika wengine tu. Kwa sababu kwamba nguo zangu asipewe mtu. Anasema kwamba hasa suti zangu jamani. Wengine anasema kwamba sijajua mtu anatukanwa kivipi. Labda sawasawa wanakujaga kunufaika wengine, apewe chake mapema. Kwamba bana CHAMELEON hapaswi kutukanwa kwa sababu ni kweli wanakujaga kunufaika wengine. Kwa sababu kwamba du, sijaelewa, wacha nifikirie kwanza, maana mambo yamekuwa ndondindindi au vipi? Huyu mwingine akaja akasema, mwingine akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema du, sijaelewa. Mwingine akaja akasema kiukweli apewe chake mapema, maana dunia sasa hivi mambo yashabadilika. Mwingine akaja akasema kwamba kwani hana namba za Husna au anataka washindane bei na Azam. Mwingine akaja akasema kwamba du, hii inaitwa chukua chako mapema, naomba jamani na mimi kama vipi mjitokeze mnipe changu mapema. So jitokeze upewe chako mapema ndugu yangu, wakati ukifuata barozi tu wa nyumba kumi inakuwa kupata taarifa yako ni shida. Kwamba bwana mtu fulani kavuta kamba. Nani huyo? Si jirani yako yule wa pale tu juu. Watu hawakufahamu. Bwana weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Ciao.